Okay, karibu tena katika ulimwengu wa habari za michezo na burudani. Jukumu letu sisi ni kukusogezea update za kimichezo, lakini pia update za burudani. Nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele baada ya kuwa umesubscribe. Bwana, baada ya michuano ya ligi kuu ama michuano ya klabu bingwa Afrika kuwa yametamatika kwa raundi ya kwanza, huku wawakilishi Simba Sports Club pamoja na Yanga wakiwa katika nafasi nzuri, lakini pia nafasi pia zenye mashaka. Kwa Simba Sports Club kundi C wakiwa wanaongoza kwa nafasi moja tu kutokea chini, ambapo Raja Casablanca akiwa na pointi 9 akiongozea kundi hilo, na nafasi ya pili ikishikwa na Horoya ikiwa na pointi 4, na nafasi ya tatu ikishikwa na Simba Sports Club, na anayeburuza mkia katika kundi hilo ni Vipers Sports Club ya nchini Uganda. Kwingineko katika kombe la shirikisho, Yanga wao wakiwa na nafasi ya pili ambapo wakiongozewa na Esperance de Tunis, ambapo anayeburuza mkia katika kundi hilo ni TP Mazembe, akifuatiwa na nafasi moja juu Real Bamako. Sasa ukiachana na issue hiyo nzima, issue ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na ile issue ya mchezaji Enoch Inonga Baka kuwa ameipatia pointi 3 muhimu Simba Sports Club na mechi hiyo dhidi ya Vipers. Na baada ya kutoka huko inasadikika kwamba Inonga Baka aliweza kuandika barua kwa uongozi wa Simba Sports Club, lakini pia aliweza kuandika barua kwa rais wa heshima ama mwekezaji ama mwenyekiti wa Simba Sports Club Mohamed Dewji. Na leo hii Mohamed Dewji barua hiyo iliweza kumfikia na leo hii ameweza kujibu barua hiyo. Na barua ya kwanza inasadikika kwamba Enoch Inonga Baka alikuwa ameandika kwamba anahitaji aongezewe mshahara, na mshahara ambao analipwa sasa hivi pale Simba Sports Club hautoshi kutokana na uendani na kazi ambayo anafanya. Lakini Mo Dewji ameweza kumjibu kwa busara na kumtaka Enoch Inonga aweze kutulia, endapo mkataba wake utaisha basi ataweza kusainishwa mkataba mwingine ambao utakuwa na manufaa zaidi ama utakuwa una maongezeko kidogo ya mshahara katika mkataba huo mpya. Ni yapi maoni yako Luka katika upande wa comment section, uweze kutuachia maoni yako. Nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa huja subscribe tafadhali subscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.